Mimi kawaida ni Walter kutoka Kisii na ni mtu wa Matiang'i kwa ground, Bwana Spika. Leo waje niongee kwa mada mbili peke yake. Nikianza na mada ya madaktari, Bwana Spika. Bwana Spika, ni jambo la kushangaza sana wakati madaktari wanafanyia Wakenya mchezo sana na mambo ya mgomo. So Bwana Spika, mimi naomba the government of Kenya ikuje na policy. Pia madaktari wawekwe kama polisi wasigome, Bwana Spika. Sababu hao watu wanateka advantage juu wako na right ya kugoma. Wanaweza acha hata mtu kwa kitanda akikufa, sababu Bwana Spika wanaenda mgomo. So mi naambia Bwana William Samoei Ruto kuja na policy penye kulikuwa na policy ya askari hawezi goma na daktari hawezi goma, Bwana Spika. Daktari akigoma aende nyumbani, because daktari na askari kazi wanafanya ni moja ya kuchunga maisha ya Mkenya, Bwana Spika. So mi naomba the government of Kenya, na hii tutafanya Matiang'i akiingia tu kiti hivi, hakuna daktari atagoma hii Kenya, Bwana Spika. Matiang'i akishika Biblia 2027 hakuna daktari hii Kenya atagoma, Bwana Spika. Mambo ya mgomo kwa madaktari tunaenda kufutilia mbali, Bwana Spika, sisi na serikali ya Matiang'i, Bwana Spika. So mi nawaambia, we use common sense, nini mbaya na wewe? So mi naambia madaktari, muko na miaka 2 ama mwaka moja na nusu ya kugoma hii Kenya. Serikali ambayo tunaenda kuchukua 2027 hakuna mgomo ya madaktari. Mambo ingine hakuna mgomo ya walimu, Bwana Spika. Hao watu watatu, askari, mwalimu na daktari, tunaenda kukomesha mambo ya kugoma, Bwana Spika, sababu hao ndio wamebeba maisha ya Wakenya. Alafu mtu anaacha mtu kwa kitanda eti anaenda kwa street kusema eti sijui Duale must go nini. Hiyo tunaenda kukomesha kwa serikali ya Matiang'i, Bwana Spika. Mada ya pili ambayo